Okay, bana, mimi ni John Pazia, niko live on live A Town and City the City of Praise. Leo nimekutana na moja kati ya minister ambao wanafanya vizuri sana, Paul Clement. Bana, mambo vipi?
Ni poa sana.
Umetoka Nairobi, hebu tuambie kidogo nini kilikuwa kizuri Nairobi? Tumeona umefanya tour kwenye television, umehudumu kwenye event kubwa sana, ilikuwaje?
Kwanza kabisa nilienda kwa issue moja ya kuna event ambayo ilikuwa inaitwa The True Extravaganza, ndio ambayo nienda kuifanya. Kwa hiyo tukamaliza hiyo, baada ya kumaliza hiyo tukaanza kufanya tour kwenye media, kwenye television mbalimbali, kwenye radio mbalimbali, lakini pia tukapata nafasi ya kuhudumu kwenye makanisa mbalimbali ili kujenga ushirikiano na watu, lakini zaidi kujenga kufahamiana na watu na familia na ufamilia, ili next time nisiwe mgeni tena Nairobi, kwenye nchi ya wenzetu, nisiwe mgeni sana. Kwa hiyo ndio kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa asilimia 100, 99 zimefanikiwa.
Okay.
Yes.
Naona umeendelea kupanua mziki wako hasa katika nchi ya Kenya, Mombasa kwa ujumla. Watu wanapokeaje?
Kwanza kabisa watu wanapokea vizuri. Kikubwa ni moyo wa ibada. Unajua watu wana kiu ya kumwabudu Mungu bado. Issue sio uwezo wa kuimba, lakini issue pia ni mafuta, lakini pia kibali na content. Yani Mungu anakupa nini uandike.
Okay.
Kitu ambacho anakupa Mungu ni muhimu sana kukifanyia kazi kuliko mawazo yako mwenyewe.
Okay.
Yes.
Umetoa wimbo wa Jina la Yesu. Kwa nini umeuachia mara moja hii?
Kwanza kabisa ni wimbo ambao unaufanyaga live sana na uimbaga sana. Kwa hiyo na upo kwenye albamu yangu, na albamu yangu nimeshaiachia kama unavyojua, nadhani watu wengi wanafahamu kwa albamu yangu nimeiachia. Kwa hiyo sasa hivi naisukuma albamu yangu iende, naisukuma albamu yangu iende ifike mbali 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 zaidi. Kwa hiyo hii ninapotoa video sitoi kwa sababu nataka ni kitu fulani, labda nataka ni sasa hivi ni wakati wa kutoa video. Hapana, natoa video ili kupush albamu iende, kwa sababu mwakani na project mpya. Na mpaka sasa hivi nishamaliza albamu yangu nyingine tayari nishamaliza. Kwa hiyo mwakani na project mpya, sasa hivi najaribu kuisukuma sukuma hii iende, lakini pia najaribu pia nipanue mipaka zaidi, sio Kenya tu, Rwanda, Burundi, Zambia, kote dunia nzima. Unajua Yesu alisema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo na mimi ninachokifanya ni kuihubiri Injili, kazi yangu ifike huko mbali.
Okay.
Yes.
Tetesi za mtaani zinasema kwamba unafanya live recording mwezi wa 6 ama wa 7. Zina ukweli hizi?
Yes, na ukweli nafanya live recording mwezi wa 7. Nadhani tu watu wakae karibu na page zetu za Instagram, Facebook, Twitter watapata taarifa, lakini pia wakae karibu na John Pazia watapata taarifa kamili zaidi.
Okay.
Yes.
Mara baada ya Jina la Yesu, video gani nyingine inafuata?
Okay. Baada ya Jina la Yesu kuna video nyingi ambazo zinafuata, nyingi na ni nzuri na ambazo zitahudumia maisha ya watu. Kwanza kuna video itakuja, sitaki kuambia ni wimbo gani. Na kuna video nyingine tena itakuja. Hiyo ni collab, sitaki kuambia ni nani na nani.
Okay.
Ni Pona nani.
Ama ni ile ya Sobre na wewe ama ya Sekeleti?
Sio Sobre wa Sekeleti. Hii ni nyingine kabisa. Nadhani tukae tu tayari tayari hapo. Watu watajua nini kitu gani kinakuja. Hivi karibuni tu, punde. Wanasema punde si punde. Yes.
Bana, shukrani.
Nashukuru sana baba.
One love.
Asante sana. Pamoja.
Pamoja sana.